Ndio, tunakusikia, endelea.
Nashukuru sana. Samia Suluhu Hassan na Zanzibar. Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari, ni mwanamke. Msimamo wake juu ya Zanzibar utakuwaje? Ni swali ambalo lina interest. Na pengine sina jibu la kutosha sana, lakini naomba niseme yafuatayo. Mama Samia Suluhu Hassan hatakuwa Mzanzibari wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mrithi wa Mwalimu Nyerere alikuwa Ali Hassan Mwinyi, Mzanzibari. Mama Samia Suluhu Hassan hatakuwa Muislamu wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ali Hassan Mwinyi na Jakaya Kikwete walikuwa Waislamu. Kwa hiyo Uislamu wake au Uzanzibari wake unaweza usiwe here or there kama wanavyosema Waingereza. It may be neither here nor there. Iko hivi kuhusiana na Zanzibar. Masuala ya muungano, Zanzibar na muungano, tangu mwaka 64 muungano huu umetawaliwa na sisi wa Tanzania bara, wa Tanganyika if you will. Kama alivyowahi kusema Maalim Seif miaka ile ya tunajadili katiba mpya, Tanganyika ndiyo imevaa koti la Tanzania. Tanganyika ndiyo muungano, na imetumia hilo koti sio tu kuifunika Zanzibar, lakini kuikalia Zanzibar. Hali ilikuwa hivyo wakati wa Mwinyi na hali itakuwa hivyo chini ya Samia Suluhu Hassan, isipokuwa tu kama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sasa ni rais, anaweza akaturudisha kwenye ule mradi tuliouachia katikati wa kutengeneza katiba mpya. Na kwenye hili Mama Samia Suluhu Hassan ana nafasi ya kipekee. Alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumwambia, kwa sababu sasa wewe ni rais, tunataka umalizie kile ulichokuwa unakisimamia mwaka 2014 makamu mwenyekiti wa bunge maalum. Itengenezee nchi yetu katiba mpya itakayoifungua minyororo Zanzibar na itakayotengeneza demokrasia kwa nchi yetu. Tuna wajibu huo. Sasa kwa sababu ni wajibu wetu kumwambia hivyo, itabidi tumwambie, tumlazimishe ikibidi, tumseme ikibidi, tumpinge ikibidi, kama atakuwa anakuwa kichwa ngumu kama huyu aliye mrithi. Ana wajibu wa kipekee wa kuikomboa Zanzibar kutokana na minyororo ya muungano, i.e. minyororo ya Tanganyika. Sasa nafahamu, kwa sababu ninafahamu historia na siasa za Zanzibar ya mapinduzi, Samia Suluhu Hassan anatokea kwenye lile kundi la Wazanzibari wanaoitwa wanamuungano, Unionists, wale tuliowaweka madarakani mwaka 64 na ambao wameendelea kuwa madarakani mpaka leo. Wako madarakani kwa sababu Tanganyika ndio inaamua nani atawale Zanzibar. Sasa inaweza ikamuia vigumu kidogo kuondokana hiyo legacy. Kumuia vigumu sio kusema haiwezekani. Tumwambie, tumlazimishe, tumseme, tumshinikize ikibidi, ili turudi kwenye kumalizia kazi ya kutengeneza.
Iliyopendekezwa na Tume ya Warioba. Tuna template, sio kwamba tutaanzia kwenye kitu tusichokijua. Kazi iliyofanyika na Tume ya Warioba ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tuna mahali pa kuanzia na Mama Samia Suluhu Hassan ana mahali pa kuanzia ili kutengeneza katiba mpya na kujenga. Sasa inaweza ikamuia vigumu kidogo kuondokana na hiyo legacy. Kumuia vigumu sio kusema haiwezekani. Tumwambie, tumlazimishe, tumseme, tumshinikize ikibidi, ili turudi kwenye kumalizia kazi ya kutengeneza katiba mpya kwa misingi iliyopendekezwa na Tume ya Warioba. Tuna template, sio kwamba tutaanzia kwenye kitu tusichokijua. Kazi iliyofanyika na Tume ya Warioba ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tuna mahali pa kuanzia na Mama Samia Suluhu Hassan ana mahali pa kuanzia ili kutengeneza katiba mpya na kujenga mahusiano mapya kati ya Tanganyika na Zanzibar, kutengeneza upya huu muungano wetu. Nafikiri nimelijibu hilo swali. Ishamis ameuliza kama naenda nyumbani au la. Nitarudi nyumbani lini? Inabidi tusubiri kidogo, tushauriane na viongozi wenzangu na tushauriane na Mama Samia Suluhu Hassan. Katika viongozi wote wa CCM waliopo madarakani tangu mwaka 2015, Mama Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wa CCM pekee aliyekuja kuniona hospitali na Nairobi alipokuja Novemba ile ya 2017 kuja kuhudhuria kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Alikuja kuniona hospitalini, na Mama Samia Suluhu Hassan na mimi tulifanya kazi kwa karibu sana kwenye kamati ya Katiba, Sheria na Utawala miaka ile nikiwa bungeni na yeye akiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais akishughulikia masuala ya muungano, na mimi nilikuwa waziri kivuli wa Katiba na Sheria, na masuala ya muungano yalikuwa yanaangukia kwenye remit yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamfahamu, tumefanya kazi kwa pamoja, ninamfahamu ni mtu mpole. Certainly naweza nikasema certainly Mama Samia Suluhu Hassan hatakuwa kama Rais Magufuli, lakini tutashauriana naye, nitamwandikia barua, nitampigia simu, nasubiri akamilishe, nafikiri atakuwa bize sana. Akishatulia kidogo, nitampigia simu ili kuzungumza naye, kumpa hongera kwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Tanzania, na nitampa encouragement, nitamtia moyo na nitamwambia kwamba Tanzania tunayoihitaji chini ya uongozi wake ni Tanzania isiyokuwa ya aina ya Tanzania ya Magufuli, na nitamwambia kwamba akiongoza Tanzania yetu kuondokana na hii miaka 5 ya Tanzania ya Magufuli, atapata ushirikiano na uungwaji mkono wangu binafsi